Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko na afisa habari wa klabu ya Tanzania Prisons Mwafulango. Tueleze tu namna ambavyo amekaa na wachezaji, morali yao kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC siku ya kesho, raundi ya 5 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakiwa wako katika nafasi ya 10 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nini ambacho amezungumza nao, lakini nini ambacho wachezaji wameahidi mara tu baada ya mchezo wa mwisho kutopata matokeo mazuri? Mimi ni Zaina Mohamed, Jackie Voice amesimama imara nyuma ya kamera. Karibu Mwafulango, habari yako?
Mambo yangu njema.
Mbeya vipi?
Mbeya fresh, baridi, si umeiona hali ya hewa huko.
Lakini sio baridi sana, unata najiachia achia kidogo.
Karibu na kuchukua.
Vipi maandalizi ya mchezo tayari mmefikia wapi mpaka sasa? Maana muda mchache tu kesho mechi mnaenda kucheza dhidi ya Azam.
Yeah, kwanza kama klabu tumejiandaa tangu tunaanza pre-season, tulikuwa tumeshajiandaa kama klabu na ndio maana nataka kuhakikishia kwa mwalimu Patrick Okomo Odhiambo alianza kuiandaa timu mapema. Uzuri ya timu hii msimu huu ameisajili mwalimu. Yaani kuanzia tunaanza usajili kwa asilimia 90 kafanya mwalimu. Na mwalimu wetu Patrick Okomo Odhiambo anafahamu wazi kwamba mkuu wa jeshi la magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka akili yake na uongozi wake huko kwa ajili ya kichwa chake. Maana kichwa chake kitaongoza Prisons kwenda sehemu gani. Prisons ni timu ya jeshi. Hatuhitaji kupata kilichotukuta msimu uliopita kutetereka huko. Kwa hiyo hata kilicho sasa tutashukuru kwa sababu anasema usiposhukuru unapopewa ni kijiko utashukuru kupewa kwenye sahani. Tumeanza kupata pointi 4 katika mechi 4, tunakishukuru kama Prisons.
Tayari umeshakaa chini na wachezaji kujua lolote kutoka kwao?
Yes, mimi kama msemaji wao naongea muda mwingi. Unajua mimi bahati nzuri wachezaji wote rafiki zangu hawa. Wanaona jua, wanaona malengo makubwa na klabu. Na mwalimu amekuwa akiwaambia mara kadha wa kadha kwamba lazima wahakikishe wanainua Prisons toka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Na tunafanya hivyo kama club. Na ndio maana nasema si kwetu kila mechi msimu huu ni finali. Tutakwenda kupambana na Azam kesho. Tunajua ni timu nzuri lakini si ni bora. Na ni bora kwa sababu umeona tulichokifanya mechi iliyopita. Unajua, na nikizungumza mechi iliyopita mpaka mwili unasisimka, yani mwili unasisimka, unaniuma na kumbuka kidonda cha mbali. Lakini wanasema kidonda kinakupa fundisho la kupita njia nyingine. Kama club tumejipanga kupita njia nyingine hapo kesho. Nikikusifu ukiwa unacheka, nikufute machozi ukiwa unalia. Kwa hiyo nafikiri tutafanya hiyo kesho kama club.
Wachezaji wameahidi nini hasa kwamba makosa yaliyofanyika mechi iliyopita, kile walichokifanya na kwenda kukibadilisha na kuamka vizuri kwenye mechi?
Yeah, Prisons kila mechi wanapambana unajua. Unajua tulikufa kwa kuchinjwa na kisubutu, lakini mwisho wa siku tumefufuka, tuko hai, tunapambana kesho. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu utaingia uwanjani kwenda kupambana, lakini ni mechi ambayo mwamuzi na waamuzi ndio watakwenda kutoa taswira ya mchezo wenyewe hapo kesho, kwa maana kwamba tunawaombea waamke salama, wawe fit kiakili na kimwili, kuhakikisha wanaifanya mechi kwa kwenye ubora ambao ubora upo. Mimi nawaheshimu sana waamuzi wa msimu huu na msimu uliopita. Wachesha kiwango kikubwa. Unajua sisi ni binadamu hatujakamilika. Yanatokea atasemwa sana nje, lakini sisi kama club tunafahamu ni binadamu kama sisi na tunaamini mechi ya kesho itakuwa ina ubora mkubwa. Watanzania wakae kwenye TV yao waangalie na wanakuja uwanjani waje. Niombe mashabiki wa Prisons ambao wako maeneo ya Mbeya, maana jiji la Mbeya, na ambao wako karibu waje washuhudie mchezo huu. Kizungumzia Azam na Prisons ni mechi kubwa sana. Ni mechi ambayo msimu uliopita tumekuwa wanyonge kwa Azam. Tulifungwa 4-0 katika uwanja wa Nelson Mandela kule Sumbawanga. Tukafungwa 1-0 katika uwanja wa Chamazi, mechi ambayo ilikuwa inataka kuamua hatima yetu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wanajua ugumu wetu, wanajua ubora wetu. Nafikiri tutakwenda kutonesha kidonda chao hiyo kesho. Hawajafungwa msimu huu. Nafikiri nataka ndio wa kwanza kuwafunga. Wanasema there is no ending point without a starting point. Tutakwenda kuanza sio kesho.